Mume wangu, angalia basi.
Naangalia hapa, wewe muda wote unanionyesha sivioni vitu vyenyewe.
Unauona huu mshono huu?
Mimi siuone bana, muda wote unasema nani?
Huu hapa huu.
Hebu hapo.
Si huu jamani. Ehe, huu mshono mimi nataka niuvae kwenye shughuli ya Mama Rehema. Na nilivyo hivi na rangi, na hivi nilivyokuwa na shape mume wangu, nikivaa nataka mpasuo mpaka hapa kwenye paja.
Rangi hiyo hiyo.
Mwenyewe unajua mambo yangu.
Ah, nakuelewa.
Ah, jamani za saizi.
Salama kwema?
Salama.
Ah, tunapita.
Ah, karibu. Jamani, yule kaka mimi nampendaga mume wangu. Mwenyewe handsome, mzuri, kaenda hewani mwenyewe, kanywa. Yaani afu yuko smart, msafi, ana body, unajua? Yaani ukimuona chutu unasisimka. Kaka anaonga yule mume wangu. Yule anaonga. Ila mwanamke pale hajapata. Kwa mwanamke hajapata. Yaani mwanaume kama yule ningempata mimi. Na hivi nilivyo mume wangu, na hii shepu yangu. Na kwamba watu wangekuwa wananionea donge nakwambia mume wangu. Si unamwona mwenyewe, umemwona mwanaume mwenzako kwa mtanashati, msafi, mzuri na hela. Pale pesa mume wangu. Yule ana hela. Si mwana mwanamke pale hajapata.
Nyingi, ana hela nyingi.
Nyingi. Yaani ninapokuambia ana hela na ana hela na maanisha. Sawa hela, yaani yule ana uchafu wa hela.
Aise.
Na ningempata mimi wewe mume wangu. Ah, ingekuwa hatari.
Ah. Kwa ndo anakaa bondeni pale.
Ndio yule.
Ah, na mke wake mmoja hivi mweupe mweupe fulani hivi.
Ah, kumbe mke wake unamjua. Mke wake ndio yule mchafu mchafu hivi hajipendi. Alafu mwanaume ana hela, alafu
Embu yule dada mweupe wewe. Dada mweupe yule. Na ngozi fulani inang'aa. Wewe unamuonaga yule? Inang'aa. Alafu kitu kingine yule dada nyie anajua kuvaa. Yaani anajua kuvaa hapa mtaani sijaona. Nikimwonaga tu mtaani kapendeza kama anaenda mjini. Sasa uliza huko mjini ukikutana naye kama sijui anaelekea Dubai, anaenda airport. Na akija kwenda huko sijui inakuwaje yule dada yule. Hata nywele zake anavyojiwekaga mwenyewe kama yule dada nyie jamani anajua mambo. Alafu sijaamini kama yule dada anaweza kukatika. Yule dada anakatika nyie. Yaani mpaka sometimes namwangalia na hivi huyu ana mfupa kweli yule? Yaani unaona kiuno kabisa kama kina hivi yule kabila gani? Yaani unaona kabisa kiuno chake kinanyambulika hivi, kinanyambulika kikienda huku kimerudi huku kimeenda.
Wewe je, wewe. Wewe.
Kuna kwa mambo.
Haya, wewe masuala kiuno chake. Kiuno chake umekionea wapi? Mpaka ukajua kama yule mwanamke anajua kukatika.
Sasa hapo kulikuwa na mziki hapo, kila mtu alikuwa anacheza hapo. Kwa nini mimi siangalie? Kwa nini mimi
Kwa hiyo kwenye muziki ulivyofika ulikojiona na wengine kuangalia zaidi ya mwanamke yule kaka, si ndio?
Basi na mimi acha kuangalia kiuno. Mbona wewe mume wake unakaa unamsifia hapa muda wote unamsifia tu. Mimi mbona sijaongea kitu? Bwana sijaongea kitu. Usinipande kichwani wewe mwanamke. Usinipande kichwani kabisa. Tena mimi nimeshuhudia kwa macho yangu yule dada anapokata kiuno. Wewe mbona umepewa hela? Umepewa hela?
Mimi sijapewa hela Jay, hajanipa hela, ila tu mimi nilikuwa namzungumzia yule kaka na kwa nia nzuri, eh.
Alafu mimi sijaongea kitu.
Wewe sasa unaanza mara mzuri, sijui rangi yake nyeupe, kiuno chake laini, kimeka. Mambo gani unamsifia mwanamke mwenzangu mbele yangu Jay? Unafikiri mimi sina moyo? Mimi na moyo naumia. Utamsifiaje mwanamke mwenzangu Jay? Mimi sipendi bwana, mimi mwenyewe na moyo.
Mimi mwenyewe bwana nimekasirika bwana. Wewe unamsifiaje mwanaume mwenzangu, unamsifia sifia wakati na mimi nipo hapa.